Nilizinga kibatari, upepo usije kuzima. Mapenzi nikahiyari, nikapenda bila kupima. Shujaa wa mwili wangu aliyenifumbua macho, vichungu na vitamu nikajifunzia kwako. Nikazama ambapo kuna tope mnato, ukaninasa. Haukuwa na visa wala vitimbi, yalishangaza kuhadithia. Pale nilipodhani dimbwi ndipo niliposhindwa kuogelea, likanipiga wimbi bila bahari kutokea. Ikazama shilingi kwenye sakafu niliyoitopea kwa kusakafia kwa sementi. Athari ya nafsi ni moyo kuzizima. Hivi kweli hujapatwa na mauti? Nijuze kama mzima. Taharuki ishatamalaki, penzi letu limeshindwa kuhema, lishahiyari mauti, nusura hakuna tena. Chukua kitiketi niweze kukuhadithia hadithi ya mapenzi niliyowahi kupitia. Japo nililienzi mikononi likanifia, ni kama vita ya panzi kwa kunguru mwenye mkia. Ikinishinda sauti kwa kalamu nitaandika. Mgema niliangushwa na kuti ili hali halijakauka. Nikawa na kazabuti, kumbe safari nimeshafika, nikavaa suti kwenye sherehe ya twarika. Ni binti mrembo, haitoshi kalamu kumwelezea. Uzuri wake ukawa fimbo, nami zikanikolea. Shida si urimbo, matendo yalishindwa kabisa kunipa picha, hata macho nikifikicha. Hivi ni kweli mapenzi yetu yalichacha? Tulikutana kimazabe saa 6:30 usiku. Baada ya kupata shibe, nikabaki ofisini nikitabaruku. Akili kwenye filamu iliyoniteka kama mchele kwa kuku. Kishindo cha haja nikakisikia nje ya geti. Kutoka nje ya mlango kibarazani kuna binti kaketi, yupo wazi mapaja, nusura nione nyeti. Nikakosa la haja ya kumuuliza yamemkuta yepi. Uso wa huruma akanitazama, machozi yametamalaki usoni mwake. Nikaona hii hujuma vipi nje ya ofisi yangu kiwe kituo chake. Tena muda umeenda, asijihurumie ili hali yeye ni mwanamke na jinsi alivyovaa hakika si salama kwake. Kumbe si machozi tu, hata damu zipo mdomoni mwake. Alipodondoka akajichuna mguu wake. Uso umekosa nuru, damu zimemwivilia kila kona. Sikumtamani japo alitamanisha, moyo wa ihsani hodi ukabisha. Nikamsogelea huku nikijitahadharisha isije kuwa mtego wahuni wakanisafisha. Kipi kilichokusibu? Nikamuuliza kwa hamaki. Ya dunia maswahibu, hata kuishi sitaki. Jibu lake liliendana na machozi, sauti iliyotonoa simanzi. Kukaa naye karibu sikuona busara, kumkaribisha ndani nafsi ikaona IZARA. Swali likajigonga kichwani, au anafanya biashara? Maana nguo alizovaa zilimchalala. Kama utojali niambie kipi kimekusibu, maana huku kwetu kuna watoto wa mbwa mwitu, wakitukuta watatuchukulia kila kitu. Nikaongea kwa kumnasihi, havutii wajihi, japo niliuhisi urembo aliokuwa nao kabla hajamkuta madhila. Akanitazama kama kuna kitu alitaka kusema, akasita. Nafsi ikaingia mashaka, japo ni mzuri wa sura na ngozi ya kutia waka. Sauti za watu zikamnyanyua pale alipokaa, akachomoka kama motokaa ofisini kwangu akaingia na mlango akajifungia. Hasira zikanipanda, nusura nimtukane. Mara akafika Dizonga na wenzake wanne, na wafahamu fika ni marafiki, hivyo nikahisi siwezi kudhirika. Huku akitweta magongo mikononi wameashika, hofu ikasogea taratibu, ikaanza kunitawala. Maana binadamu wamebadilika bwana, mchana swala, usiku wanageuka nyoka, tena yule sambalala koboko wa Amerika. Umemwona malaya mmoja amepita hapa? Swali likaja kwangu, utulivu ukaipasha nafsi yangu. Nimchome kama yupo ofisini, mlango si wataubomoa? Vipi mali zangu si wataweza kuchukua? Au nimwokoe binti nisiyemjua?
Mawazo kichwani yakagongana, kwa haraka nikaguna. Amepita anakimbia mpaka nikajiuliza kunani, ni mwizi kwani? Nikauliza nipate kujua, maana hasira zao nilihisi wanataka kumuua. Ni demu wangu, tumezinguana, kaharibu mali zangu na kunitia zahma. Jana kaja geto, dirisha kalitia moto. Maneno hayo yakanishtua. Sikutaka kujua sababu mpaka kufikia hiyo hatua. Nikapata jawabu kuwa binti alidhamiria kuua. Tusipoteze muda, tumfuate, tukimpata lazima tumbake. Mwenye demu akasema. Wakatoka mbio bila kujali wanavyohema, huku mwili ukinitetema, sikujua wapi ningeweza kuegema. Baada ya dakika 5 nikiwaza kilichotokea, bado binti yupo ofisini kwangu amejifungia. Wale mabwana wakarejea, nyuso zao zimekata tamaa. Ametupotea, bahati yake sana. Unaweza kuja kujionea binti alivyofanya, yani mpaka nashindwa kusema. Bado kidogo nyumba ingeungua kama tusingeshtuka mapema. Dizonga akanena hayo na kunitazama usoni. Nilijikaza asitambue kile nisemacho moyoni. Binti wanimtafuta ni naye mafichoni, na taarifa walizonipa kuhusu yeye nimepoteza imani. Muda umeenda, nitakuja kesho kumcheki, nikasema na kuwatazama kwa zamu. Nikagundua kuwa hata Frenki naye anatoka damu. Kumbe ilikuwa vita kubwa. Nikajisemea baada ya picha huyo binti kujirudia. Ana bahati sana, maana hasira zangu hazielezeki. Yaani kanipasua kwa kunipiga na kiti. Mimi naapa kwa Mungu wangu, nikimwona popote ni halali yangu. Akanena hayo na kuondoka, wenzake nyuma wakamfuata. Baada ya muda binti akafungua mlango. Usoni nimefura, kucheka sina mpango. Akaniomba radhi kwa kile alichofanya, nami nikaridhi, hasira nikazitapanya. Wakati si rafiki huu, ni vyema ubaki. Nikanena hayo baada ya kuangalia saa. Tayari ilishatimu saa 7 na dakika kadhaa. Akajibu, halafu asubuhi nitapita wapi kwa hii nguo? Nikamuuliza, lakini si lako chaguo? Akajibu, mwanzoni haikuwa na mpasuo. Akaniambia na kunitazama usoni. Uso uliojaa na soni ukakwepesha macho. Hiko ndo kitu ambacho nilikidaka haraka kwa binti huyo mwenye haya na stara ya mtazamo. Bila kunitazama akasema, mimi na Frenki ni wapenzi. Sikujua kama nyuma ya mgongo wangu anafanya ushenzi. Nampenda sana na kumwacha siwezi, ila kila alichotaka kunifanyia ndo kinanitia simanzi. Akavuta pumzi ndefu na kuzishusha taratibu. Alitamani nijue vile mapenzi yamemwadhibu. Nikamfuata na kukaa naye karibu, huku akiona aibu akaendelea. Jana nilikuwa natoka Ubungo, sikumtaarifu kama nitapita kwake. Mawazo yakanipiga mtungo nilichokisikia dirishani kwake. Anafunguliwa vifungo na kimada wake, huku akininanga mwenye vyake. Hasira hata ilipotokea nikajikuta nimeenda kwa mangi, mafuta na kibiriti nikanunua. Bila kujitambua nikazipiga hatua, nikamwaga mafuta dirishani, nikawasha moto ili waweze kuungua. Niliondoka nikiwa na hasira nafsini. Mapenzi acha. Mbali na kushuhudia hayo yanayotafsiri uhuni, bado sijafika tamati. Leo nimerudi kumuuliza kwa nini aliamua kunisaliti. Hapo ndipo alipogeuka mbogo, nikashushiwa kipigo ambacho sijawahi pigwa toka nilivyokuwa mdogo. Vita ya vyombo ikaanza ili kujikomboa. Masofa nikaachapaza kwa maji gudulia, kwa teke nikaupigiza mlango ukajifungua. Hapo ndipo nikajikimbiza kukwepa asijeniua. Hadithi yake kama filamu akikuhadithia ilinijaza hamu ya kuhitaji kuendelea kusikia, ila kwa uso ulivyovilia damu alikuwa sahihi kuongea. Kwa kile alichofanyiwa niliridhi kumsaidia.
Kwa kuwa muda ulienda sana, sikuweza kumsindikiza japo sikumbakiza. Nikamwitia pikipiki ya rafiki yangu anayekesha nyumbani kwao akamfikisha. Sikumuuliza hata jina. Siku ya pili nikakumbuka, ila sura ilinijia vyema japokuwa ilichujuka. Moyo ukahema pima na kupata dhihaka, ukatamani umuone tena nyakati zisizo na mashaka. Nikaendelea na kazi mpaka mchana, wateja wakanisahaulisha mawazo. Ghafla mbele yangu akasimama msichana, nikahisi mwendelezo au ndoto ya jana imenijia kwa macho. Hapana, nikakataa, ni yeye hasa. Alivaa jinzi nyeupe na kitopu cha bluu. Sikupiga ukope, kumbe alifika muda tu. Sasa niliutathmini mwili, japo sikuweza kuona vile vitu, angalau alijistiri tofauti na usiku. Nikatabasamu ili ajue kuwa nimeshamwona, naye akanitazama. Akasogea na kunisalimia. Nilifurahi kumuona japo sikuchekelea, maana kwa tukio la jana kuwepo hapo si salama. Nikamkaribisha ndani japo siruhusu wateja kuingia. Nikamuuliza kinywaji gani anaweza kutumia, akasema maji. Nikamwambia unanitania. Nikamletea juisi ya embe na vibagia vya kutafunia. Tukajuana majina, anaitwa Irene au kwa jina lingine Queen. Nikamwambia naitwa Hussein na Molito ndio wangu bini. Jina likamshtua, sikujua kwa nini. Nilipomuuliza akasema mdogo wake ni shabiki yangu kupitiliza. Anasoma hadithi na vitabu vyangu kila vikitoka basi anamwagiza. Ndo maana sura yako sio ngeni, japo hatujawahi kuonana. Akaongeza, una sura ya upole kama kwenye jalada ulivyotokeza. Nikacheka na kumuuliza, wewe ni mpenzi wa riwaya au simulizi? Akatabasamu, mbona nilikuwepo kwenye tamasha la Mjue Mtunzi, si wajina wako Usentua alizindua Mkimbizi? Hapo nikamtazama ili nipate kubarizi mwanya uliotulia, uso wake bado una michirizi ya damu zilizoivilia. Basi nikamwambia, nami nilikuwepo pia. Tulikuona kwenye zulia jekundu, tukataka tupige picha, akatokea Maundu, akasema muda umekwisha. Akaongea kwa huzuni na masikitiko, akajitisha kiasi cha kumlaumu Maundu kwa kutukosesha picha na mashabiki zangu waliojificha, maana sikuwa na wafahamu. Sio mbaya, kwa kuwa hapa umeshapafahamu, usione haya kumleta aje kunisalimu. Akatandaza macho kwenye makabati ya vitabu, akashangaa ajabu. Kumbe vitabu bado vipo, mbona kwa dhamira ni adimu? Nikamjibu, nitampelekea kesho. Sikufahamu hata yeye pia ni msahaulifu, maana hakunitaarifu. Tukapiga soga na kucheka, na vile mimi ni mcheshi akanizoea dakika. Soga zikazidi kuhama, ndipo alipogundua kuwa jua linazama, hata akasahau kusema kilichomleta. Nimekuja mara moja kutoa shukurani kwa tukio la jana. Nikatabasamu. Usingefanya yote mama, mimi nilijitoa tu kama dhamana, ila kuwepo hapa mpaka muda huu kweli si salama kwako na kwangu pia, kwa lile tukio lililotokea. Nikamtazama, akakiri kwa kichwa kwamba nilichosema kina maana. Nina arabi yake, muda wowote anakamatwa. Polisi wameenda nyumbani kwake, japo leo hawajampata. Wamesema atashughulika naye na fidia atanipa. Akaongea hayo na kuniangalia kwa nukta. Umeenda hospitali? Akanitazama baada ya kulisikia swali. Pesa imekuwa muhali, nasubiri wamkamate ili anipe pesa za kwenda hospitali. Kwa majibu yake sikuona ubahili kutoa pesa kwenye kibubu. Nikamkabidhi tena bila kuhesabu. Akazikataa. Nikamlazimisha asione fadhaa, ni vyema aende hospitali akatibu majeraha, wampime na ndani kama mifupa inashufaa. Mungu akulinde Molito kwa haya uliyoyafanya. Binti aliyechoma chumba cha watu moto, nisiye na hasi wala chanya. Hivi hauhisi huenda na kudanganya? Akaniuliza na kunitazama usoni kama vile alitaka kusoma kile nilichokuwa nakiongea moyoni.
Swali likanifanya nitabasamu. Mimi ni mwandishi na anafahamu kusoma vitabu vingi hutanua mawazo na kuongeza ufahamu. Nikamjibu, nilichotoa si hesabu, hakiniumi tena. Nasubiri thawabu kutoka kwa Maulana. Ukitumia ndivyo sivyo, ni wewe mwenyewe unajidanganya. Ninachohitaji upate tulizo na majeraha kuyaponya. Akaniangalia kama kuna kitu alitaka kusema. Nikashuhudia maneno ya kimkwama. Molito, asante sana. Akasema hayo na kuniachia tabasamu mwanana, kisha akaga, kwa heri ya kuonana. Nilipotupa macho kwenye kochi, moyo ulinishtuka. Alisahau pochi yenye pesa nilizompa. Mbio kama Usain Bolt, mlango nikauchupa. Nikaliona ishio la mguu wake kwenye duka, lilikuwa mita chache mbele yangu. Nikamfuata huku na hema, nikamsimamisha. Lilikuwa ni wazo jema ambalo lilimfurahisha. Hata nauli ilikuwa humu, sijui ingekuwaje, akasema huku akipokea pochi yake. Ni vyema tupeane namba za simu, ona nilivyokusumbua. Akaongea hayo huku macho kiasi akiarembua. Nikatoa simu yangu ila hakuichukua. Akachukua simu yake na kuandika 0 kisha akanipa. Nikaziandika kwa uzuri, nikajibipu ili nipate uhakika. Nikasevu Molito, nikamrudishia simu yake na kumfanya angue cheko hafifu lisilokuwa na mihemko. Utanisevu Irene au Queen? Akaniuliza swali laini. Queen nadhani. Kwa nini? Jina hilo halipo simuni. Na Irene yapo kama 80. Akacheka yamkini, akaniaga tena na kuondoka akiwa na furaha tele moyoni. Siku zikapita, urafiki ukajenga kuta kati yangu na Queen, mambo yakawa mputa mputa. Hatukuweka koma wala nukta kwenye muda wa kuchati, hadi chaji iishe ndo tunafika tamati. Kupigiana simu ikawa mazoea, tunaongea wee hadi mengine tunarudia. Kila kipande cha hadithi nilichoandika WhatsApp nikamtumia, akazifurahia. Hazijanishinda hisabati, vipi nisijumlishe? Nami si mwasherati kwamba nahitaji nimpukutishe, maongezi ya sobatu ili acha niyashushe, kwamba namuhitaji awe mpenzi na kwangu ajipumzishe. Sikuwa na mpenzi wakati huo, naye kachana na Frenki. Nikatumia mwanya huo kuomba mkopo benki wa mwili wake mzima, anipe funguo ya moyo niwe wake daima, nizistiri nguo za ndani kwa mwingine nisizishushe tena. Haikuwa rahisi kumpata. Miezi 6 ikakatika, urafiki unaendelea, ila jibu langu hakutaka kunipa, nami sikuchoka. Kila siku nilimpenda na nafsi ikakiri kwamba kweli anahitajika. Binti mpole mwenye sauti nzuri, natamani umchore binti asiye na dharau wala kiburi, aliyenimaliza polepole na kubaki na sifuri, sina A wala B, moyo umebaki na kivuli. Sikuwaza kwamba binti ana moyo wa ajabu, ya ndani hayasemwi, ila kweli nilipata tabu. La mwisho jawabu alinikubalia niwe wake mahabubu. Furaha isiyo kifani ikanizonga. Kuwapo na furaha shida hazipo mbali zikaja kugonga. Kumpata queen wa ukweli Irene moyo akaubonda. Nikaona heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Nafsi ikapata athari, nikampenda na kutoa kila nilichonacho bila kujali. Mpaka nakuja kushtuka nimeshachelewa. Licha ya pesa ya kusuka, kumbe zingine binti analewa. Nafsini mwangu najuta, ila izara inanizomea. Kwa yale yaliyonikuta huna budi kunihurumia. Basi penzi likawa penzi, bila nguo ya ndani kuivua. Kwa wazazi nikamweka wazi, kwa kuhisi umri wangu umeshapiga hatua. Nao wakajua bora nichague mmoja kuliko zinaa kuziendea. Kwa uzuri wake wa wazi alipendwa na dada zangu mpaka mashangazi.
Sikumjua rafiki yake toka tumejuana, zaidi ya mdogo wake tu ambaye naye sikumuona. Tuliwasiliana kwa simu na kuamini anaishi naye kwao Upareni, ikabidi mipango tuiandae. Penzi likawa wazi mpaka Frenki akajua, kwa kuwa alishawekewa kitenzi kuzifikia hatua karibu na binti sheria haitomwachia. Akakubali aishe bila kuniambia chochote. Pengine angelifungua mdomo nisingeliandika mkasa wote. Unaniunguza nafsi na nisifanye lolote. Upareni tukafika, mtoto kanawirika mpaka wazazi kumshangaa wakashawishika. Tukakaribishwa na kwenye kiti nikaketi. Sikumtuma mshenga, nikaushangaza umati. Eti nimeenda kujitambulisha mwenyewe, sijui hizo mila nilikopi wapi. Wazazi walikuwa wanatafuta pa kuegemea. Kidogo tulichowapelekea wakakifurahia. Pesa nilizowaachia zikawazuzua, wakaniuliza, baba, lini unakuja kuoa? Hawakuuliza dini wala kabila, ila swala la kuoa wazazi wangu wangelitia hila. Molito na Queen ni kama mafuta na maji, japo Irene alisema ananihitaji na yupo tayari kubadili dini kama nitakuwa radhi. Hisia za kuoa zikanichukua kabla vya ndani sijala. Heri ya wenzangu waliopuchua kabla ya kulipa mshahara. Bora angesema nikajua kama mwili wake ni biashara, pengine ningenunua asingepata hasara, pia nisingemtumia angeishia kulala. Tukarudi Dar kwa furaha, ndipo penzi akanisabilia. Kwa hamu iliyonijaa pekupeku nikaingia. Sa viatu vya nini na yeye ndo mke wangu mtarajiwa? Nafsi karidhia, ikanikuta UTI kali, japo maungo yake yananukia. Siku moja tu niliweza kuona kasoro. Haja ndogo kutoka nayo ikaanzisha mgogoro. Mara mwisho damu, nikakimbilia hospitali, majibu niliyopewa ikaniisha hamu. Nikaambiwa bila kificho niende na nilizini naye. Majibu ya Queen ndipo yakanifanya nishangae, eti huo ugonjwa alikuwa nao ila hakutaka kunikwaza, kuninyima akashindwa. Kwamba nilikuwa na ashki kubwa, akaamua kunipa kibingwa, akanieleza niende nikatibiwe, ye kuna vidonge anameza. Nilichomwa sindano 5, kisha wakanieleza niwe na tahadhari kama kinga sijaiweza. Ikawa siri yangu na yeye, yakapita kama hayajatokea. Si kila kosa yapaswa lisamehewe, hilo sikulifikiria. Akanionyesha njia, mapenzi nikayabugia, na kweli nilifika, kusaliti sikufikiria. Mtaani nikasifika kuwa na kifaa kizuri cha uhakika. Ofisini akikaa basi chumba kizima kinanawirika. Harufu ya manukato yake hayatoki wiki kwenye nguo, kwa nini ofisi sinukie? Sikusita kumpa funguo anachotaka ajisevie. Miezi 3 ilitosha kunishusha kiuchumi. Nikajua ila nikajikaza kisabuni, maana yapaswa kumhudumia ili abaki kuwa mzuri. Kisanga kikaja chumbani kwangu, akagoma kuingia. Ni bora awe anakuja na kuondoka na si kuhamia. Nikafahamu anataka ndoa, nikamuona ana akili. Sikujua nalikaribia doa, nilipumbazika na kiri. Nikaendelea kumchojoa baada ya kupona mara mbili. Sasa ikawa furaha ya tendo bila nahau wala kitendawili. Uzuri wa sura na mwili sio kigezo cha mke bora. Mapenzi kuyahimili yataka nidhamu, si kuchorora ama kumswaga ng'ombe kwa bakora. Nia nikatangaza, nyumbani wakaipokea. Kilichobaki sasa ni tarehe kufikia. Si unajua Waislamu hatuna mambo mengi kwenye ndoa. Ubani ukipita na ndoa ishafungika, yaliyobaki ni hiari, si lazima kufanyika. Simu ikapigwa kwao, ikapokelewa kwa mshangao. Wazazi wake walijua kidini ni mwenzao. Sasa waliwa nini kwenye ndoa ya binti yao? Eti anaingia msikitini? Hapana, wakakataa. Wazazi wangu nao wakanishangaa, vipi nimefanya yote bila ya wazazi wenza ridhaa? Swali likarudi kwa Queen ama Jasmine kama nilivyomtambulisha. Kwa kwikwi machozi akamdondoka ardhini, akatoa majibu ya kuridhisha. Ni kweli ni binti wa kanisani, ila yupo radhi kubadilisha. Wazazi wangu wakampongeza, wakampa nasaha juu ya uchaguzi wa kile anachokipenda. Wakasema itapendeza kama wazazi wake wataridhika ili ndoa iweze fungwa.
Akaondoka nyumbani kwao na kuniacha na kumbukumbu ya mapenzi yake. Kidoleni ana pete yenye herufi ya kwanza ya jina lake. Nilinunua thamani ili aipende, nikachonga na kidani azidi kuwa mlimbwende. Moyo wangu taabani, akaugawa vipande. Alipoondoka mawasiliano yakakatika, penzi likadondoka ili hali nafsini anahitajika. Pesa zangu alijua ninapoweka, akachukua zote mpaka msingi wa biashara ukakatika. Mama naye akalalamika dhahabu zake hazioni. Nikakumbuka kuna siku nilimwacha nyumbani na kukuwa na mtu mwingine abadani. Binti alikosa stara kuingia kwenye chumba cha wakweze cha kulala bila haya wala izara. Si dhahabu tu, pesa za ndani nazo zikapotea. Mzigo wa lawama ukanielemea. Hawakuwa na jinsi, waseme watukani, ndo yameshatokea. Kuanguka sio kosa, ila kushindwa kuamka. Japo kwake nilijitosa, nafsi ikakoma kusulubika. Kosa langu kumficha asipatwe na madhila usiku, ama nafsini kumweka bila kuuliza watu. Moyo umenasa kwa penzi butu, chuma kimeanza kushika kutu. Maisha ya uandishi si sawa na uhalisia. Niliamini nitamshawishi kunguru aweze kutulia. Mwisho wa siku familia nzima ikalia. Ilichukua muda wazazi kunielewa kwa kile kilichotokea. Baadhi ya vitu ikabidi niweze kuwarudishia. Ningelifanya nini na mimi ndo nimewasababishia? Umaskini kupiga hodi kwa watu waliokaribia kufanikiwa, milioni 5 zikapotea kwa binti nilimwamini, kiasi cha upofu kunienea. Upweke uliobaki ofisini wateja wangu waliutambua, ila nikameza nafsini, sikutaka kuhadithia. Hadi leo hii kwa dhati ya moyo wangu nimeamua mdomo kuufumbua. Niseme machache ili muweze kuwajua, si wanawake tu, ila uaminifu unavyoweza kukuokoa na kukuua. Mitandao haina uficho, japo majina yanaweza kuficha mengi. Bila kusubiri maelewesho, nikaona pongezi kwa watu wengi. Jasmine anakaribia kupata mtoto, ndo picha zenye like nyingi. Nikashtuka, maana toka ametoroka ni miezi 6 imepita. Ina maana mimba alipata kabla nyumbani hajaondoka, au kaipata huko kwao walipofika. Kiukweli amependeza, uzuri wake ni ngumu kupungua. Sio kwamba anajipendekeza, ila nilimpenda najua. Yote nikasahau kama hakuna kilichotokea. Chuki sikumwekea, japo maumivu yake ni ngumu kuyamezea. Mara hewani akapotea, sikumwona tena kwa mtandao wowote. Facebook akatokomea, Instagram akapotea pote. Sijapata mrejesho hata baada ya miezi kutimia. Uzazi una mambo mengi, dua nikamwombea ajifungue salama na aweze kurejea. Aseme tu ni mtoto wangu, deni atakuwa ameshalilipia. Hata kama sio wangu, ila angalau niweze kufahamu kama ni mzima wa afya, haijamkuta maafa. Mpaka sasa nasubiri, japo imeshapita miaka 5. Ni baba wa watoto wawili kwa ndoa ya mapatano ya dini yangu Islami. Natafuta jina la Queen, Irene, Jasmine kila mahali. Natamani tukumuona japo hatuwezi kurudi kama zamani. Penzi langu la thamani nishalifukia chini. Sasa nina mke japo naishi naye kwa tahadhari kubwa moyoni. Maana tuliong'atwa na nyoka tunayahofia majani. Yeye ni mzuri pia japo tabia hawafanani. Ananipenda na anasema hawezi kuniacha asilani. Imetungwa na kusimuliwa nami Hussein Omar Molito. Ninaipatikana kwa namba 0718 97 56 59, au unaweza kunitafuta kwa akaunti yangu Facebook pamoja na peji yangu inayoitwa Molito Brands, au Instagram kwa jina la Molito Official ambayo peji yake nayo inaitwa Molito Brands. YouTube natumia Molito Brand na Twitter natumia Molito Official. Pia unaweza kufuatilia hadithi zangu nyingi za masimulizi pamoja na vitabu vyangu kadhaa nilivyovitoa. Siku 71, Kauli ya Mwisho, Sayari Nyekundu, Kisiwa cha Wanawake, Sekela, Alice the Superstar, Typhoon, hadithi ya kale inayoishi, Agent Zero, Maua ya Sapore, Agent Zero, ACIV, Science Virus, Mchoro wa Ajabu, Vita vya Jinsia, Macho ya Laura, pamoja na hii uliyosikiliza kwa sauti, Izara, nayo inapatikana pia kwa mfumo wa maandishi. Ndani yake kuna hadithi mbili za kusisimua. Asante kwa kuniunga mkono. Uwe na siku njema.